Naitwa Daudi Chacha.
Jina lako Daudi Chacha. Ndio, nini Mungu alichokufanyia?
Ndio. Mimi nimekuja hapa kushuhudia mambo makuu Mungu aliyonitendea.
Sawa, ehe.
Kwa kweli namshukuru Mungu wa madhabahu hii, anatenda kazi kweli kweli.
Ndio. Pigie saluti Yesu anayetenda hii madhabahu. Pigie Yesu saluti, nimesema wewe. Ehe.
Cha kwanza nimshukuru mke wangu, alikuwa akija hapa kila Jumapili akiniambia twende kanisani, mimi napuuzia, namwambia nenda.
Mke wako. Safi, hata hiyo ni nzuri.
Nimekaa kwa muda mwaka mzima sina kazi. Lakini siku hiyo mke wangu akaniambia kesho twende kanisani, twende kanisani. Nikaja kishingo upande.
Ukaja?
Nilikuja basi tu kwa kumheshimu, lakini sikuwa na nia ya kuja.
Ukuwa na nia.
Kuna kitu kilikuwa kinanizuia kwamba unaenda kufuata nini kwa Malisa, kuna nini huko
Kitu kilikuwa?
kinanizuia.
Kitu kilikuwa kinamzuia. Kwa hiyo alikuja shingo upande kwa kumheshimu mke. Kwa kuna wengine imekuja kishingo upande kwa kumheshimu mke au mume. Hivyo hivyo Mungu atawagusa. Ndio Mungu wa ajabu. Sawa. Kwa hiyo ukasema kuna kitu kilikuwa kinakuzuia kuja.
Ndio, siku hiyo nimekuja kanisani baada ya kutoka hapa. Ilikuwa mida ya saa 11 kasoro, saa 11 kama na nusu hivi nikapigiwa simu kwamba niende nikakabidhiwe gari.
Eh? Pamoja alikuja kishingo upande. Unajua Mungu ananichanganyaga sana hapo sasa. Ndio maana kitabu cha Malaki anasema sisi mbona tumemtumikia Mungu sana? Mbona wale wanaomjaribu Mungu ndio wanaoponywa? Yaani wako wapendwa wanamlaumu Mungu, yani kwamba mbona wanaomjaribu ndio wanaoponywa haraka, sisi ambao tunaamini tunafunga, vipi vitu vinachelewa? Ndio huyu sasa. Na kuna sababu Mungu anawapa watu kama hawa ili wamwamini haraka. Wewe sulisha muamini, unatakiwa ukomae. Lakini hawa wasioamini ndio wanafanyiwa haraka ili wamwamini Mungu, aingie wazima wazima. Sawa, kwa hiyo ukapata kazi vizuri tu yani.
Baada ya kupewa kazi, chombo hicho nimekitumia tarehe 5 mwezi huu. Nilikuwa natoka Nyasaka Center naenda mjini.
Ndio.
Nimefika Kiloleli maeneo ya kanisa ya Romani hapo. Kwa spidi kwa kweli gari kafeli breki.
Gari kaferi breki.
Ilipasua raba breki, gari ikaongeza spidi kwenye mteremko na kona zile.
Oh.
Lakini ilivyopasua raba tu, kitu cha kwanza nilimkumbuka Mungu. Yaani ilipasua tu pap,
Yaani wewe ndio ulikuwa dereva.
nikasema Mungu wangu nitawapeleka wapi?
Yaani wewe ndio ulikuwa dereva yani.
Ndiyo, mimi ni dereva.
Ehe.
Basi baada ya kutamka Mungu wangu nitawapeleka wapi, kuna pikipiki ilikuwa inatoka maeneo ya kwa Msuka. Ilikuwa spidi lakini ilisimama ghafla, sijui kilichoisimamisha kule chini. Basi mimi nikaongozwa kunyoka na njia barabara vumbi ipo inanyoka kwenda chini. Nikanyoka, najaribu kujitahidi kuokoa roho za watu. Kufika mbele nikasikia kitu kinaniambia kwamba huko mnaenda kuangamia, pita kulia. Nilijaribu kupiga kona kwenda kulia, lakini kona ikawa ni kali, speed ikawa ni kubwa, nikashindwa kukata ile kona nimalize, kwa sababu ile ningeimaliza gari ingeanguka. Ghafla akili ikanijia kwamba gari imepunguza speed, egesha hapo. Kwa kweli nienda nikaiegesha pale kwenye mti.
Pigie Yesu makofi. Mungu amemwepusha hiyo ajali. Na wewe Mungu akuepushe hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Sema amina. Usiogope, mimi nipo nawe. Hebu mpige Yesu makofi kwa ajili ya ushuhuda huu. Sema amina.